Mtazamaji wa Tanzania Safari Channel, karibu katika wasaa mwingine tena wa kipindi hiki, na hapa nimetembelea katika banda la TFS ambao hawa ni wakala wa huduma za misitu, na moja kwa moja banda lao lipo hapa katika banda la maliasili, na utaweza kujionea mambo mengi sana. Na mimi moja kwa moja ninakutana naye Profesa Silayo, yeye ambaye ni kamishna muhifadhi wa TFS. Kwa hiyo tusubiri tuone anatuambia nini.
Tuko katika maonyesho ya 49 ya kimataifa ya Dar es Salaam. TFS tumeshiriki katika maonyesho haya tukizingatia kwamba sekta ya misitu ni sekta kubwa, na TFS tunayo jukumu kubwa la kuilinda misitu yetu na kuhifadhi, lakini kuhakikisha kwamba tunakuwa na mazingira endelevu kwa ajili ya ustawi wa nchi yetu katika eneo hili la misitu na ufugaji nyuki. Kwenye harakati na jitihada za kuhifadhi misitu yetu katika hali ya endelevu, tunaitumia misitu yetu kwa ajili ya kutoa huduma mbalimbali ambazo zinafanya huduma hii kuwa endelevu. Moja ya eneo hili linalotumia ni masuala yanayohusiana na utalii, na utalii tunaofanyia promotion katika eneo la misitu kwa kweli ni utalii ekolojia. Wengine watasema ecotourism au forest based tourism. Yote haya ni aina, lakini kuonyesha utalii ambao umeegemea zaidi kwenye maeneo ya hifadhi za misitu. Na sisi TFS kwa kweli tumewekeza sana katika eneo hili ili kuwezesha Watanzania wenzetu kuweza pia kufurahia mambo mazuri yanayopatikana katika misitu. Tunafanya hivi kwa kutambua kwamba misitu ni maeneo ambayo yanakuwa na bioanuwai kubwa ya mimea na wanyama wakubwa na wadogo, unaweza ukafika kuwaona, lakini ni maeneo ambayo yana hali ya hewa nzuri na miinuko na vitu vingine kama maporomoko ya maji ambayo yanampa mgeni fursa ya kufurahia mandhari ile bila kuwa na vizuizi au kuwa na wasiwasi wowote. Na katika eneo hili sisi kama TFS tumechukua jitihada mbalimbali za kufanya maeneo haya yatumike vizuri. Moja ya kazi ambayo tumeifanya ni kuanza kushirikiana na sekta binafsi kuhimiza uwekezaji kwenye kutoa huduma za kitalii. Ziko wawekezaji ambao wanawekeza katika kutoa huduma za malazi katika maeneo yetu, na sisi wenyewe kama serikali kama TFS tumekuwa pia tukijenga maeneo haya kujenga huduma za malazi, kwa mfano kuwa na tents kwa ajili ya camping, lakini tumejenga pia cottages kwa kutumia material ambazo ni endelevu katika maeneo yetu ya misitu. Na haya yanatoa fursa kwa maeneo yale ambayo hatujapata wawekezaji binafsi, basi serikali inaonyesha kwamba yanawezekana na wanakwenda kuwekeza. Lakini kama serikali tumechukua pia hatua za kuhakikisha maeneo haya yamekuwa na yanafika kirahisi, kuwa na barabara za kufika katika maeneo hayo, na pia njia za kupita katika misitu yetu imekuwa ni salama na kuwa na njia ambazo zinapitika. Na jambo lingine ambalo tumelifanya pia ni kuwa na wataalamu wa maskari na maafisa ambao wana weledi wa kuweza kumuongoza mgeni katika maeneo yetu. Na katika maonyesho ya Sabasaba tumekuja tukitoa fursa hizo. Kuna mtaona katika maeneo haya mkipita, tumekuwa na shughuli mbalimbali zinafanyika hapa zinazolenga hasa utalii. Maafisa wetu na askari wako hapa wakionyesha nini kinapatikana katika maeneo hayo. Lakini pia tumetoa fursa za watu kutembelea maeneo ya jirani na Dar es Salaam. Kwa wale ambao watapata nafasi kwa kweli, kati ya tarehe 28 mpaka tarehe 13 ya mwezi huu wa saba wanaweza kufika katika maeneo yetu, hasa huu Kazimzumbwi, wakatembelea Vikindu, wakatembelea Bagamoyo kwa ajili ya kwenda kujionea vivutio hivi moja kwa moja. Kwa hiyo watu ambao wanapenda kwenda kuona watakuweza kwenda kuona, na tunawakaribisha sana wanaotoka ndani na nje ya nchi. Lakini tuna fursa pia ya kuweza kutufikia bila pengine wale ambao hawatafika Sabasaba wanaweza kwenda kwenye tovuti zetu wakaangalia tovuti yetu ya TFS, watakwenda mpaka eneo la utalii ekolojia au ecotourism, wakikliki pale watapata taarifa zetu mbalimbali na kuweza kufikia maeneo hayo. Lakini kwa wale pia ambao wanakwenda kidijitali kama ambavyo sisi tumekwenda, maana tumewekeza sana katika TEHAMA, wanaweza kwenda kwenye App Store au Apple Store wakadownload. Tunayo sasa hivi app ambayo inakwenda kidijitali zaidi, inaitwa e-Misitu. Ukidownload hiyo unaweza ukajisajili au ukaenda kama mgeni hadi ukaifikia hifadhi unayotaka wewe mwenyewe kuichagua kwenye ile app, ukachagua unataka kwenda wapi, ukafuata zile utaratibu wa kutoa taarifa zako hadi ukapata bili na ukaweka miadi yako au reservation na ukahudumiwa siku ambayo unataka kwenda kwenye hifadhi zetu. Kwa hiyo tunakwenda kidijitali sana katika eneo hilo. Na namna hii ambayo tumejipanga TFS kwenda kidijitali imetuwezesha kuwafikia wageni wengi ndani na nje ya nchi kirahisi sana. Na imetuwezesha pia sasa hata kuongeza wigo wa wageni ambao wanatembelea katika hifadhi zetu kwa mwaka. Ni miaka mitano tu nyuma hapa tulikuwa na wageni wasiozidi 50,000, lakini sasa hivi tuna wageni wanaofikia takriban 265,000 kwa mwaka na mapato yanayokaribia bilioni 3. Kwa hiyo ni eneo ambalo limetupa mwitikio wa haraka sana katika uhifadhi na uendelevu wa rasilimali zetu za misitu.
Kama unavyofahamu, matumizi yasiyoendelevu ya misitu yetu yanaweza kuchochea sana upotevu wa misitu, na tumekuwa na changamoto hizo ambazo zinatokana aidha na utegemezi mkubwa wa nishati ya kuni na mkaa kwa ajili ya nishati ya kupikia, lakini kuna matumizi mengine ya upanuzi wa mashamba ya kilimo bila utaratibu, uvunaji unaokuwa holela, lakini masuala ya ufugaji kwa ujumla wake, hasa unapotokea wafugaji kwenye misitu. Kwa hiyo tunachukua hatua mbalimbali kama TFS kupambana na changamoto hizo. Kwenye eneo la nishati, kuondoa changamoto ya nishati, TFS imekuwa ni mdau mkubwa kuhakikisha kwamba nchi yetu inahama kwenye utegemezi mkubwa wa nishati ya kuni na mimea kuhamia kwenye nishati safi kama ambavyo Mheshimiwa Rais amekuwa akituongoza kitaifa na kimataifa kuhamia huko ili kuweza kuokoa upotevu wa misitu yetu, lakini kuboresha afya zetu wenyewe wa Tanzania ambao zinaharibika au kuangamia kutokana na matumizi yasiyo ya nishati safi. Katika eneo hili nitoe wito kwa Watanzania wote ambao wanatuangalia sasa hivi na wote ambao pengine wameshafika Sabasaba, waendelee kufika Sabasaba, watembelee mabanda yetu, watapata elimu mbalimbali kwenye kuhifadhi, kilimo cha miti, ufugaji nyuki na utalii ekolojia kwa ujumla wake, na naamini kabisa wale ambao wameshafika hapo wameona mambo mazuri, lakini waendelee kuja na wengine na hii habari wafikie wengine, na wale ambao wako karibu na maeneo yetu mengine ya uhifadhi, basi waweze kutembelea maeneo yetu, waweze kupata huduma njema kabisa na nzuri za utalii katika hifadhi zetu, na naamini watakuwa mabalozi wazuri na watatoa mchango mkubwa kwenye ukuaji wa uchumi wa nchi yetu.
Mtazamaji wa Tanzania Safari Channel, kama ambavyo umekwisha kumshuhudia hapo Profesa Dos Santos Silayo akikuelezea huduma ambazo wanazo hapa TFS na akikukaribisha utembelee katika vivutio vyao vya asili. Basi ukaribie na uje hapa katika banda lao ambalo linapatikana katika viwanja vya Sabasaba. Basi nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vinavyoendelea.